Info Channel. Subscribe now.
Yes, ni msimu mzuri kabisa wa Sabasaba. Mimi ni Khalid Gangana. Nimekuwa mdau mkubwa kabisa masuala haya ya biashara na wafanya biashara, kuzungumza nao na kufahamu maisha yao katika biashara. Kipindi hiki Dar es Salaam inakuwa imechangamka zaidi, ukiacha mbali ile tarehe 7 mwezi ule wa 7, lakini vile vile katika hizi siku zaidi ya 10 mambo yanakuwa ni shamra shamra na mishe hizo zinazohusiana na biashara. Sasa katika viwanja hivi vya Sabasaba wafanya biashara nimekuambia wapo wengi wa ndani na nje, ndipo sehemu sahihi ya wafanya biashara wenyewe kujifunza, lakini sehemu sahihi kuongeza wateja, kupata wateja wapya. Kuna maisha baada ya maonesho haya ya Sabasaba. Unawasiliana na wateja wako, lakini vile vile mteja unaweza ukaja ukaangalia, na baada ya hapa ukaenda kununua kwenye ofisi husika ambayo haitakuwepo tena hapa mpaka hapo mwakani, si ndio? Ukija kwenye banda hili la TWCC ambayo ni banda maarufu kwa wafanya biashara wanawake, hususan wajasiriamali, yupo bibi mmoja ambaye amejizolea maarufu mkubwa sana hapa, maarufu Bibi Koko. Bibi Koko alikuwa ni mtumishi wa serikali, lakini amebadilisha maisha baada ya kustaafu. Mfumo wake sasa umeingia kwenye biashara. Ananiambia ama aliniambia awali kwamba alikuwa anapenda sana masuala ya fashion, ndio maana akajiingiza kwenye biashara ya ushonaji. Zipo nguo hapa, yapo mapochi, zipo nguo za harusi. Tutazungumza naye kwa kina kabisa tuweze kumfahamu Bibi Koko kwa undani, na baada ya hapo ataachia mawasiliano yake. Ukipenda ni vyema kumuunga mkono, lakini ni vyema vile vile kwenda kupendeza kupitia Bibi Koko. Mimi ni Khalid Gangana. Habari yako Bibi Koko?
Nzuri, kwema kabisa, niko vizuri kabisa.
Kwema kabisa. Uko vizuri? Si mara yako kwanza na kuona mara kwa mara hapa. Huwa hii maonesho kama haya, majukwaa kama haya yanakusaidia nini katika harakati zako za biashara na ushonaji?
Ni kweli sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja hapa kama kujifunza, na mwaka huu nikasema kwamba nitajaribu mimi mwenyewe nione naweza, na nimeona nimeweza, kwa sababu kama nimeweza kulipia banda na nimeingia nimeuza bidhaa zangu naweza. Na hapa tunakuja kujifunza mengi. Kwanza tunajifunza kutoka kwa wenzetu wajasiriamali wenzetu, pia tunaongeza wateja na mambo mengine mengi mengi tu. Ukifika hapa kwenye banda unayapata, na unapata pia bidhaa kwa bei za chini. Ukitoka hapa una bidhaa za kutosha kwenda kufanyia kazi.
Kama mzee kama wewe unakaba kiasi hicho, kijana anaweza akajiuliza, hususan binti, kwa nini bibi tena anahangaika kwenye masuala ya biashara?
Nahangaika kwa sababu niko hai. Ukiwa bado uko hai hutakiwi kukaa tu nasubiri kusaidiwa. Mi bado nina nguvu zangu. Nguvu zitakapoisha wala sitaamrishwa kwamba acha kufanya kazi, nitaacha tu, yani nature itaniruhusu tu nipumzike. Sasa ni wajibu wao vijana kujitathmini. Kama we bado una nguvu zako na unaweza kufanya chochote, kwa nini ukae utulie? Ni lazima ufanye kazi ili kwamba ukidhi haja zako, usiwe ombaomba.
Tupe angalau kidogo historia ya masuala haya unayofanya na utoto wako ulivyokuwa mpaka leo kuja kuishi katika maisha haya.
Mi kiukweli hivi vitu nimejifunza muda mrefu. Tukiwa nyumbani, tukiwa wadogo, nimetoka familia ya kawaida, tena sio ya kawaida ya maskini. Tulikuwa tunashona nguo zetu kwa kutumia sindano na nyuzi za katani. Lakini baada ya hapo nikaenda shule, Mungu akanisaidia nikaenda shule. Shuleni nijifunza mambo ya needlework. Baada ya kujifunza huko tumeenda miaka 4 ikaisha, lakini sikuendelea na mfumo wa maarifa ya nyumbani. Nikaendelea na mfumo wa sayansi. Kwa hiyo kutoka huko nikawa tena mhandisi. Kwa hiyo hivi nikawa nimeviacha, lakini navipenda. Kwa hiyo nikawa nafanya part time. Nikitoka kazini mimi nadili na hivi vitu. Nikitoka kazini nadili na hivi vitu.
Wewe ni engineer
Mimi ni engineer
wa maeneo gani?
mawasiliano.
Safi sana, hongera sana.
Asante.
Niambie, unauza na kutengeneza ama kushona bidhaa gani hapo? Unazalisha nini?
Na zalisha bidhaa kubwa kabisa, kuu kabisa ambayo nilichagua ni dili nayo ni nguo za harusi. Na kwa nini nichagua nguo za harusi? Mimi nilikuwa nakerwa kuona maharusi wakivaa nguo ambazo zinawaacha uchi. Wako mabega wazi, maziwa wazi, anapeleka keki kwa baba mkwe. Inakuwa aibu. Nikasema mimi nitashona nguo ambazo zitawastiri akina dada. Na ndicho nilichokuwa nakifanya. Alafu kingine, nguo za watoto wa kike. Ukienda dukani kutafuta nguo za watoto wa kike unakuta nguo hazieleweki, tunaziita maronya ronya tu. Nikaamua nitatengeneza pia nguo za watoto wa kike. Kwa hiyo kwa wastani natengeneza nguo za kike.
Ndizo ninazotengeneza. Nimebuni pia na vipochi simple ambazo akina dada wanaweza wakashika mkononi akaonekana na heshima yake, na vingine ni vibanio vya nywele. Akina dada ambao wanapenda kusuka nywele zao kuziweka katika uzuri, nimevitengeneza vibanio vizuri, na hivi vibanio vimegawanyika katika sehemu mbili. Unaweza kwenda nacho kwenye sherehe kubwa kubwa nzuri nzuri, au kingine unaweza kwenda nazo kwenye shughuli ya kawaida kazini, mitoko ya kawaida. Ni vizuri ukivaa unapendeza.
Sawa sawa.
Ndio.
Hebu mpe mtu faida ya nguo ya heshima katika jamii.
Kwanza nguo ya heshima, na tena sio katika jamii, ni agizo la Mungu mwenyewe. Nguo ya heshima kwanza inakustiri we mwenyewe kupigwa na jua ovyo ovyo. Jua sasa hivi ni kali sana. Sasa unapojiacha mwili waziwazi pia unajikuta kwamba unaweza ukapata maradhi kama kansa bila hata kuelewa, kwa sababu mwili unachomwa chomwa na jua bila kuutunza. Alafu pili, binadamu ameumbwa kujistiri. Sasa unapovaa nguo ya uchi uchi ni machukizo kwa Mungu. Hilo ni agizo la Mungu, wala sio binadamu tumepanga. Na kwa mfano sasa tuchukulie bibi harusi anampelekea baba mkwe keki, maziwa yako nje. Maana yake nini? Haileti heshima kwa Afrika. Tumekuwa tukiiga mambo ya kizungu kizungu ambayo sio utamaduni wetu. Mimi nadhani utamaduni wetu ni mwanamke kujistiri, kuonekana, yani maungo yake ya ndani yasionekane, mikono, makwapa, sio vizuri. Kwa hiyo yani kujistiri uonekane mama wa heshima, na hiyo inakujengea heshima. Ukishakuwa uchi uchi, heshima inashuka. Unawekwa grupu fulani ambalo kumbe na wewe huko huko.
Nguo zako na bidhaa zako zina ubora kwa namna gani, kiasi gani?
Ya nguo zangu zina ubora. Kwanza ni imara, ni nafuu, ni nzuri kwa sababu unaangalia pia na jamii unayoihudumia. Usitengeneze nguo ambayo jamii yako itashindwa kuinunua. Alafu pia usitengeneze nguo ambayo jamii yako italeta athari kwa jamii yako. Unajua jamii yetu ikinunua nguo inahitaji kae nayo muda mrefu. Sasa usitengeneze nguo kesho kutwa inakufa. Haitakuwa vizuri. Nguo zangu ni imara, nguo zangu ni nzuri, bibi harusi akivaa anaonekana amevaa kitu kizuri, alafu zina ubora.
Sawa sawa. Material wewe unapata wapi?
Material tunapata Kariakoo, lakini pia napokwenda Kariakoo sichukui mradi kuchukua. Kariakoo ina material nyingi. Kuna material nyingine unaishika tu inapuputika tu inapuputika. Kwa hiyo unaangalia hii nguo nikimshonea mtu hatapata mafua wala haitamsumbua. Yani akivaa atakuwa yuko comfortable, yuko kwenye nguo nzuri, yani hapati shida, yuko vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Nguvu yako sasa katika kuzalisha kitu, mtu amekuja anataka gauni, ni kwa baada ya muda gani? Sije ikawa wewe ni fundi wa kubabaisha babaisha,
Mimi si babaishi, najitahidi sana. Kwanza sipendi mtu anilaumu kwa ajili ya kitu ambacho amenipa na amenilipa pesa. Nafanya kwa wakati. Kwa mfano kama shera la harusi ambalo sio complicated sana, na uhakika ndani ya wiki 3 bila pressure namaliza. Lakini kama niko complicated kidogo, mwezi mmoja namaliza. Maana pia na umri hutakiwi kufanya kazi mpaka ukachoka. Kwa hiyo mwezi mmoja namaliza.
na huo unakodisha.
Nakodisha, nauza, ninachotaka pesa tu mimi.
Sawa sawa.
Hata wanaohitaji kukua nayo mengi nao wakodishe, lakini pa oda mimi natengeneza.
Masoko yako vipi? Watu wanaitikia bidhaa zako na wanasemaje mrejesho?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kila nguo ninayo design watu wanaikubali. Wanakubali, watu wanakuja na washonea. Na hata leo wakati namvalisha huu mdoli hii nguo, kuna mtu amekuja anasema mimi wiki hii yote nahangaika na nguo ya harusi, kumbe bibi unashona nguo, tukitoka hapa Jumapili mimi jioni nakuja kwako. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na kwa muda wa mwaka huu wote nimevalisha karibu maharusi 8. Huyu atakuwa wa 9.
Hongera sana.
Amina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakubalika.
Okay. Sasa upo Dar es Salaam peke yake ama upo maeneo mengine mkoani?
Sijaona matawi huko nje, ila huwa nikitengeneza bidhaa wakati mwingine nazipeleka huko mikoani.
Wewe unatuma mikoani?
Huwa natuma mikoani. Nimewahi kutuma Dodoma, Babati, sehemu kama hizo, Arusha, sehemu kama hizo.
Sawa sawa. Okay. Sasa da unapatikana wapi? Store yako iko wapi?
Dar es Salaam mimi napatikana uwanja wa ndege Kipawa, ndiko ninakopatikana, wilaya ya Ilala.
Mawasiliano yako vipi?
Mawasiliano yangu, simu yangu ni 0738 26 15 82. Huo ni mtandao wa TTCL. Wakati mwingine ukisoma namba ya aina hii watu wanashangaa huu ni mtandao gani?
Hiyo ni TTCL.
Hebu irudie tena.
07 38 15 26 15 82.
Sawa sawa. Sasa una ujumbe gani kwa mabinti ama vijana ambao wanajitafuta lakini unaiona huku kama kuna fursa wakishtukia?
Kiukweli ni kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa, wajitahidi kufanya. Binadamu yeyote aliyeko hapa duniani Mungu amempa kitu. Kile kitu ulicho nacho usikikatie tamaa. Jitahidi kufanya, utatoka tu. Watu wote wametoka huko huko. Tatizo ni kwamba vijana wetu wanakata tamaa alafu wanachagua kazi. Wengi wanapenda kazi za maofisini, kazi ambazo hawachoki. Wanataka watafuniwe wameze. Kitu ambacho kwa sasa hakipo. Sisi wakati huo tulikuwa tukitoka tu mashuleni tunakuta posti tayari tunaingia kufanya kazi, lakini haipo tena. Kwa hiyo wamepewa elimu, wewe una elimu kiasi gani, ukitumia vizuri tu unatoka. Mungu anabariki mtu ambaye anajishughulisha.
Sawa sawa. Ofisi yako inafunguliwa muda gani na ni siku zipi?
Ofisi yangu inafunguliwa saa 2 asubuhi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Jumamosi na kwenda kuabudu, Jumapili tunapumzika, tunakutana na jamii, vikoba na nini.
Kuabudu ni kitu muhimu kabisa.
Kabisa, maana Mungu ndiye anatuwezesha kuwepo hapa. Kwa hiyo lazima tuende kwenye ibada.
Bibi Koko, mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amina. Na mimi nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa. Huyo ni Bibi Koko na ametoa ujumbe hapo kwa vijana kujichangamkia. Kila mtu amebarikiwa na Mungu, kwa hiyo ni lazima uhangaike. Ndio maisha yetu haya, maana mahangaiko, lakini kwenye mahangaiko kuna faida nyingi sana. Mimi nikukaribisha sana kwa Bibi Koko. Vipochi hivi simple kabisa, safi kabisa. Kama hiki ni shilingi ngapi?
5,000 tu.
5,000. Na hiki nacho bei ni 5,000 tu kwa Bibi Koko.
5,000 tu.
Lakini ukiacha mbali hivyo, ni ile gauni ambalo amelizungumzia hapa ni la heshima. Umeona kwenye shingo pale karibu kabisa hapo, lakini limejimwaga mpaka chini. Hata bibi harusi mwenyewe kama ni mwanaume bwana harusi unaweza ukatoa mahari mara mbili hapo. Vipo vikoba vizuri na vibegi hivi, umeona vikapu hivi, yote huu ni unyama wa Bibi Koko. Umeona maurembo kama haya, Bibi Koko anafanya yake. Lakini vile vile zipo nguo za mabinti ama watoto hapo, au mabinti zipo hapo. Nzuri kabisa. Umeona hii nguo ya mtoto kabisa nzuri. Unalalamika nguo za watoto bei na nini na nini, hizi zikitengenezwa kwa Mtanzania na Mtanzania mwenzako. Hii hapa chuma kabisa na ina Coco Fashion brand yake hapa. Kwa hiyo usinunue kitu ambacho usiuziwe kitu ambacho kiambacho cha Bibi Koko kumbe hakina brand. Nguo zote za Bibi Koko zina hii hapa hii. Logo yake hii Coco Fashion Designer kama unavyoona hapa, yuko vizuri kabisa. Na hapa Sabasaba ameweka ujumbe, tunanunua kwa bei ya punguzo, ofa hiyo, bei ya punguzo kabisa. Lakini vipo vibanio ambavyo wamevisema kule nyuma, umeviona vibanio vyenyewe vile, safi kabisa. Mlete kibanio kimoja Bibi Koko hapa. Manake wanawake siku hizi na masuala ya nywele, basi nywele zimemwagika huko, lakini unaweza ukafunga. Sasa unafunga kwa kibanio gani? Unyama huu hapa umewekwa urembo urembo, na hapo ameweka mfano Bibi Koko mwenyewe hapo.
Hapo sina nywele lakini.
Bibi Koko hapo na hana nywele. Enzi zako ulikuwa unaonekana balaa wewe.
Ni kweli usichana una mambo yake. Kupendeza ni muhimu. Hapa sina nywele lakini ukiwa umeweka nywele zako vizuri umezibana alafu ukaweka kikibanio utaonekana smart.
Uko vizuri kabisa. Bwana, uchawi wote huo ni wa Bibi Koko. Pendeza na Bibi Koko. Ng'aa vizuri kabisa bibi harusi, utokelezee harusi iweze kudamshi kwa gauni safi kabisa zuri lenye viwango. Umeelewa bwana? Kwa hiyo njoo hapa kwa Bibi Koko upate burudani ama upate uelewa mzuri wa masuala ya fashion na nini na material. Anasema anatoa hapa hapa nyumbani, lakini hachagui chagui okoti okoti. Material mazuri kabisa ndo anatoa na vitu vya kachakacha na mambo mengine. Sasa Bibi Koko yupo na bibi mwenzake, anasema lazima naye na bibi mwenzake angalau kidogo aweze kuzungumza hapa, lakini wanatoa huduma hapa bila shaka na mteja hapa. Habari yako mzee? Asante sana. Tumezungumza na Bibi Koko, amesema mambo mazuri ambayo yako hapa. Lilian Madondola. Yeah. Wewe unauza nini hapa?
Mimi nauza magaoni kama hivi unavyoyaona ya batiki na vitambaa vya kawaida. Pia nauza shanga, nauza batiki, nauza bracelet, nauza vikapo vya
Wewe ndo una kofia ya Yanga wewe.
kofia ya Yanga hiyo. Unataka nikuvalie uone?
Ulipendeza siku zile.
Basi ndio hivyo.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Una ujumbe gani kwa vijana?
Ujumbe kwa vijana kwa kweli wafanye kazi, watafute hizi biashara ndogo ndogo, wanazidharau lakini biashara ndogo ndogo ndio mtoko wenyewe.
Na huwa ndo mnatumia mnatusomeshea hizo. Maana ndo mnauza ndo mambo ya shule na hata nyumbani chakula inatoka hapa hapa.
Ndio, kwa hiyo wasidharau.
Mnatoa ujuzi kwa vijana?
Tunatoa, lakini sasa wa vijana wenyewe ndio hawataki.
Wanarukaruka.
Wanarukaruka tu, wanataka kwenda kukaa kwenye viyoyozi.
Au wanataka kubeti.
Unaona hiyo sasa? Hiyo ndio shida.
Bibi Lilian, unakumbuka namba yako?
Namba yangu ni 0673 055 654.
Wewe huwa unapatikana Makumbusho eh?
Makumbusho mkabala na stendi ya basi.
Sawa sawa. Mambo hayo. Kuna macheni manini na mambo mbalimbali hapo. Batiki yenyewe ni hii hapa. Umeiona batiki hiyo. Lakini kuna udambu udambu wa mezani pale nini. Twiga huyo hapo, mnyama Tanzania. Uje kuunganisha mabibi hawa ama bibi zetu hawa. Sanamu hilo la Kimasai kidogo na vingine vimeuzika hapo, mambo mazuri kabisa.
Vingi ambavyo vimeshauzika.
Ndege huyo hapa eh? Jamani, Mungu awabariki sana.
Amina, asante.
Awabariki sana. Sasa nimeona hapa business card ya Coco Fashion. Coco Fashion namba zake alishazitaja, nikukumbusha Bibi Coco jua anapatikana vipi kwenye 0738 261582, ama unaweza ukamcheki kwenye 0656 49 97 88. Lakini Bibi Coco anaenda sambamba na mitandao ya kijamii, yupo Instagram unampata Coco Fashion Designer. Ase, nishukuru sana na Mungu awabariki sana bibi zangu, nawatakia kila laheri. Sawa sawa, asante sana. Hii ni Sabasaba Special, mimi ni Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.